Hello Kenyans, habari zenu. Hope mko fiti. My name is Brendah Kangai, the next woman representative of Nairobi County. Yes, I'll be vying na mimi naomba support yako. But before ifike kwa wakati wa uchaguzi, tulisema as young leaders we must participate in building this country in the right way. So nimesikia fununu kuna referendum inaletwa na mimi nataka niongelelee hiyo referendum kwa sababu niko na mtu ambaye ameniguzia ni about nini. Nataka niulize William Ruto even before alete hiyo referendum yenyewe. Amenyima vijana kazi, akasema nchi haina pesa, nchi haifunction kwa sababu nchi haina do. Mimi nauliza hii pesa ya referendum inatoka wapi? Hiyo pesa ya referendum akiichukua aende iweke kwa SHA ianze kufanya kazi, wagonjwa wapate nini matibabu, sitakuwa poa? William Samoei Ruto, ukichukua hiyo pesa ya referendum uende uweke kwa Linda Mama, wamama waende wazae bure, si utakuwa umetusaidia? Bwana, acha porojo, vipindi, sarakasi na vitimbi katika uongozi. As a leader, if you want to build this nation, please make things that matter function. Usituletee sarakasi na vipindi. Kama nchi imekushinda, it is just right to wake up one day and say, I, William Ruto, I am tired of leading Kenyans and I resign, and nobody will bother about you. But sasa kutaka kutuweka kwa vipindi za referendum, ndio sijui position gani iundwe, ndio iundwe, ndio uweze kunegotiate na leaders kutoka region tofauti na tofauti. Wewe ukiingia kwa serikali yangu utapata hii nafasi, hii utapata, hii utapata. We don't want, and we are telling you we are waiting for that referendum. Ukuje uilete ama ipelekwe pale bunge, mkuje mtuambie nyef nyef, tutaiangusha asubuhi na mapema. Na hizo vipindi mnataka kutuweka kwa hizo referendum to concentrate nazo, be aware we are not going to concentrate with. We are going to concentrate with the person who is going to get you out of power comes 2027. Utaleta referendum, sisi tutaanza kufanyia kampeni Kalonzo, Matiang'i, Gachagua ama mtu yoyote ambaye atajisikia ako na uwezo ya kukuondoa katika uongozi na kuja lead nchi into the right way. Wewe na vipindi zako na sarakasi zako utaachwa wewe nao mabandit wenzako. We are not going to tolerate nonsense. Huwezi tuweka kwa vipindi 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 na kuna kitu ina function kwa nchi. Ndio hiyo watoto wa shule umenyima help. Eh? Hapa kulikuwa na kazi nini, kazi mtaani. Vijana walishanyimwa kazi. Eh? Hakuna pesa. Ukiulizwa unasema tuliachiwa nchi haina pesa. The country was bankrupt. Oh, sijui nini. This country did not have money. Unakaa ni kama mtu ana rap. The next minute, I, William Samoei Ruto, want to support the referendum. You know, we need to live in harmony. What? Bwana, the only agenda Kenyans wamebaki nayo ni kukutoa, kicking you out of power, nothing else. Agenda yenye tumebaki nayo sisi kama Wakenya ni kukuondoa katika uongozi. Umeshindwa kutufanyia kazi. And let me say this as I speak this topic of referendum. Even if Raila supports you a million times, mimi sijawahi pinga baba, mimi Brendah Kangai, but this time round I am going to tell baba, hii mambo ya Kasongo, Kaongo, mzaezi baba, this person haezi ishingi kukuweka kwa vipindi. Then after hiyo referendum wanaleta ikifail, arudi aseme unajua ule mzee wa kitendawili alipoingia katika serikali ya Kenya Kwanza, oh, akafanya akafanya akafanya. Tushakujulia, tushajua uongo zako, tactics zako. Wewe jipange 2027 na watu wako mwende nyumbani. In fact, William Ruto, hata usitufanyie kazi, wewe kula pesa yenye imebaki, kula pesa ukijua 2027 unaenda home. Hata ufanye kazi sahihi hatutasikia. We will just remember the way you did to our sons in 2024. Our sons went to the nini, our brothers and sons walienda kwa streets wakademonstrate, wewe ukawapiga live bullets, ukatuma mapolisi wako wanyanyase. We are going to remember those evil things that you did to this country. Instead of focusing vile abduction ita reduce, vile watu watapata good health care, vile education system inakuwa neat, nyinyi mnaanza kwenda kukaa chini nchi za ughaibuni kutupangia vile mnatuletea referendum. Bring it on. And I'm telling you Kenyans, Msinunue uongo ya Ruto. Alete hiyo referendum na tuiangushe asubuhi na mapema. William Ruto, bring that referendum and it will be kufinish kumalo. Tukiituma nyumbani pia utakuwa unaenda home. You will not take us for granted. We, the daughters and the sons of this country, Kenya, we need employment, we need good health care, we need good education system, we need good governance. And we cannot negotiate. When our grandfathers fought for the independence of this country, it was so clear that Kenyans has been set free. Kenya is a country that has been. Saa hizi tunapitia ukoloni mambo leo. Unatunyanyasa, umefinya, umefinya. Payslip ya mfanyikazi umefinya, umefinya kabisa. Mtu alikuwa analipwa 50,000 imereduce, mshahara ikimfikia ni 25,000. 25,000 analipa nyumba, ako na watoto, atakula, watoto wanaenda shule, matibabu ikikuja ndio hiyo, hata hiyo SHIF SHA umekata haifanyi kazi. What do you want as a president? So let me tell you, hizo vipindi na sarakasi that are sponsored by your people, we are going to make them fall. We are going to make them fall. We are not going to buy those craps. Hizo vitu na upuzi hizo tutatupilia mbali sana. Hizo vitu za referendum, please bring it on. Na nimewaambia nyinyi wa Kenya, hiyo ndio kipindi inapikwa na serikali ya William Ruto. And government is not the place ya vipindi. Hii si place ya vipindi. Kama umeshindwa na kazi unaacha, eh? Government mara nitafanya, nitafanya. Is Kenya nini? Is Kenyan government an advertising agency? Nitafanya, nitafanya, fanya. Fanya maneno, acha kutuambia utafanya, utafanya, utafanya. Utafanya nini? Just do. It is high time you keep quiet, do what you do. Saizi nishaona rap, una rap manjia, eh? Nitatoka Ramu, niende wapi? Niende wapi? Bwana bro, you know manjia, but make those roads. Acha sarakasi na vipindi. Hizo ujinga ndizo hatutaki sisi kama Wakenya. And William Samoei Ruto, we don't hate you. We hate your policies. Hakuna mtu anakuchukia. Your policies are bad. Na ndizo tunakataa kama Wakenya. Hizo policies zako zinatunyanyasa. Mwananchi wa kawaida ambaye anatafuta 500 kwa siku haezi kula 3 meals a day, mtoto wake haezi soma, eh? Umekuja umetudanganya, lipeni manyumba mjengewe, mnarudi mnatuuzia nyumba. Mimi ni contribute kujenga kwa nyumba na pesa yangu, mshahara yangu ikatwe ijenge nyumba, urudi tuibie, utuuzie. Hiyo si wizi, eh? Broad daylight unatuibia, eh? William Samoei Ruto bana, your advisors are misleading you. Lead the country the way you promised the hustlers, the mama mboga. Me, I was not an hustler. I never voted for you. In fact, I never believed in the policies of wheelbarrow. Hakuna mtu ashainielezea what was wheelbarrow, what is wheelbarrow, what it will be. I just see wheelbarrow kwetu kwa nyumba ikibeba mboleo ikienda. Sijaiona kazi mzuri ya wheelbarrow. You blackmailed our moms. In fact, mimi kutoka Mlima Kenya, I feel so bad. When I stood with Baba, you had blackmailed my grandmother that wewe mama, wewe mama mboga, wewe nitakuchunga, nitakutengenezea. Bwana, no, William Ruto, we cannot live like that. Be an honest man, do things to Kenyans and they will start falling back to you. But story ya vipindi kutuweka kwa sarakasi, kutuweka kwa hewa, mara referendum, mara sitaki, mara nataka, mara sijui nitatenga, nitafanya, we don't want to hear. Let SHA work, SHA SHIF, na before you work mtuambie pesa ya NHIF ilienda wapi, because people had saved in NHIF, had contributed, it is not there. The money cannot be accounted for. Come clear and tell Kenyans, hii pesa mlikuwa na loan nikalipa nayo na ndio hii nililipa, na mimi hii sina pesa ingine ya healthcare. Hebu kila Mkenya ekelee dhau dhau dhau, hii kitu ianze kufanya kazi. Kenyans will understand you, but mambo ya kutupeleka corners, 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 corners. Tell us pesa mlikula na haiko. Huh? Tell us the truth, what happened? Because we cannot be contributing money while we are not getting anything. Saizi wagonjwa wa dialysis wamekwama hospitali. People are crying in hospitals. I, Brenda, I have walked in hospitals around Nairobi. People are crying. Personally, wenye naweza saidia kulipa bills za hospitali, they are very few. They are stranded. I'm even asking well wishers, can you go around the hospitals in Nairobi? Mkiona wagonjwa wenye wako stranded, muwasaidie kulipa bills, because people are stranded and nothing is working and people don't want to talk. So guys, thank you so much for listening to me. Nitakuwa na updates very soon. I'll be having a show. Please keep tuned, follow me for more. And you young people, please Participating in good governance, it is your constitution right. Msiachilie hii nchi iende hivyo hivyo. When it comes to election period, elect a leader with good mandate, somebody who can go to parliament and represent your wish. Pesa wakileta kula, because they are coming to blackmail you with "Kijana, shika hii 200, 300." Pesa chukua, eka kwa mfuko, kula na urudi umtupilie upuzi yake mbali sana.